Haleluya, mtu wa Mungu popote pale ulipo, Bwana Yesu asifiwe. Ujambo na karibu sana kwenye madhabahu ya Kambi ya Wateule. Jumanne nyingine Mwenyezi Mungu ametuwezesha kuwa kwa pamoja na ili tuweze kupokea neno la himizo, neno la kuinua imani yetu, neno la kutupa maarifa ya kimungu na juu zaidi tuweze na kupata siri za Mungu, tuhimizike, turekebike, tupate mwelekeo, njia zetu zimulikiwe na ili neno la Mungu. Mimi naitwa Mchungaji Benson Mwanza na nakukaribisha sana. Ningependa nisome kwenye Yohana 15 mstari wa pili. Yohana 15 na ule mstari wa pili. Na Biblia inasema hivi: kila tawi ndani yangu lisilozaa uliondoa, na kila tawi lizaalo ulisafisha ili lizidi kuzaa. Nitarudia tena Yohana 15 mstari wa pili. Kila tawi ndani yangu lisilozaa uliondoa, na kila tawi lizaalo ulisafisha ili lizidi kuzaa. Baba, ni asante kwa hili neno lako. Kazungumze na kila mmoja wetu anayepokea hili neno Baba. Wacha likalete matumaini katika maisha yake. Wacha Mungu wetu likampe mwelekeo. Wacha Mungu wetu likaangazie njia zake. Wacha Mungu wetu likamrekebishe. Wacha Mungu wetu likamuhimize. Katika yote naomba kwamba Roho wako Mtakatifu msaidizi wetu atatusaidia kila mmoja wetu kuhudumiwa na hili neno kulingana na hitaji lake. Katika jina la Yesu Kristo naomba na kuamini, amen. Hili ni neno lake Mwenyezi Mungu Jumanne hii ya leo, na hivyo hili neno nimelipa kichwa, kila tawi lizaalo ulisafisha. Kila tawi lizaalo ulisafisha. Na ukitaka kuelewa vizuri, ni Yesu Kristo anakuwa anazungumza hapa, na anasema ya kwamba mimi ndimi mzabibu wa kweli na Baba yangu ndiye mkulima. Na hapo unaona anakuwa anaelezea, na anaelezea kila tawi likalo ndani yangu, hilo tawi litakuwa na litazaa zaidi. Na unaona inafika wakati anasema ya kwamba kila tawi lisilozaa ndani yangu Baba ulikata na kulitupa, lakini lile linalozaa yeye ulisafisha, analisafisha na ili lizidi na kuzaa zaidi. Katika maisha ya Ukristo, Mungu anataka tuendelee na kuzaa zaidi, na tutazaa zaidi iwapo tutatembea kulingana na mapenzi ya Mungu, iwapo tutaendelea kuunganika na Kristo. Anasema vizuri zaidi, pasipo na mimi hamwezi lolote. Kaeni ndani yangu na neno langu likae ndani yenu kwa wingi, kisha ombeni lolote lile mnalolitaka. Na pia anasema pasipo na yeye hatuwezi lolote. Kwa sababu gani? Kwa sababu yeye ndiye mzabibu na sisi tu matawi, na mwenye shamba ni Mungu. Na hivyo Mungu yeye anahakikisha kila tawi na ambalo linazaa analisafisha zaidi. Nataka kusema nini alfajiri ya leo? Nataka kusema nini mchana wa leo? Nataka kusema nini usiku wa leo? Ni kwamba katika maisha sisi hupitia ule mchakato au process, mchakato wa kusafishwa na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Katika ya maisha tungali katika mchakato wa kusafishwa na Mungu, maana Mungu anataka tuzae matunda zaidi. Mungu anataka tuzae zaidi. Bwana Yesu asifiwe. Na hivyo Mungu atahakikisha anatusafisha, anasafisha maisha yetu na ili tuzae zaidi. Na unapoangalia lile neno kusafisha, ni kumaanisha ni kitu kinakatwa na kuondolewa, na hivyo ni kumaanisha ni kitu kinaondolewa. Mfano katika maisha yako, maana wakati Mungu anapokusafisha ataangalia yale mambo na ambayo yanasababisha usizae zaidi. Maana anasema kila tunda lizaalo yeye ulisafisha na ili lizae zaidi. Mungu anataka mazao zaidi, si yale tu mara umefika na uone kana kwamba umefika. Na ndio maana Mungu ako katika mchakato wa kutusafisha kila siku. Kwa maneno mengine, labda ni rafiki yako na ambaye alikuwa wa karibu zaidi, rafiki na ambaye ulikuwa ukimkimbilia, labda amehama, labda hata wewe umehamishwa na hivyo mmetenganishwa, mmekuwa mbali. Ni vizuri zaidi katika haya maisha, mambo yanayotukia, jiulize vizuri, Mungu nini unataka nifahamu? Mungu nini unataka nisome? Maana mengine ni katika mchakato wa Mungu kukusafisha na ili uzae zaidi. Labda huyo rafiki alikuwa amesababisha usizae zaidi, maana Mungu anajua uweza wa kila mmoja wetu. Wakumbuka mfano wa talanta, yule ambaye alienda safari na akawaachia wafanyikazi wake talanta. Biblia inaweka vizuri zaidi, kila mmoja aliachiwa kulingana na uweza wake, na hivyo Mungu anafahamu na anaelewa uweza wa kuzaa kwako, uweza wako. Na hivyo kuna uwezekano wewe unafikiria, unaona umefika, kumbe bado haujafikia ule uweza Mungu aliyouweka ndani yako. Na ndio maana chochote kile kitakachokuzuia kuafikia malengo ya Mungu katika maisha yako, kuafikia uzae kulingana na Mungu alivyokusudia uzae, Mungu atakiondoa, Mungu atakusafisha. Rafiki anaenda jiji lingine, au pia na hata wewe unahamishwa jiji lingine. Angalia, wakati mwingine ni biashara, kufungwa kwa biashara. Unajaribu biashara haifanyi kazi, biashara na ambayo ilikuwa nzuri, unaangalia pale, unapata wakati mwingine ni mahusiano yanaenda yanapotea, kwa sababu Mungu anakusafisha. Lakini tuangalie sisi, watu elewi kwamba Mungu ndiye anayetusafisha, na ili tufikie uweza wetu tuzae zaidi kulingana na Mungu. Kwa hivyo si kila jambo na ambalo hutukia, Bwana Yesu asifiwe, na ambalo la kutoka kwa yule mwovu shetani, na hata kama linatoka kwake Mungu ndiye ameruhusu, maana amejua hiyo ndiyo njia ya kipekee ya kukusafisha uzae zaidi. Labda wewe ni mtu na ambaye hausamehi, labda wewe ni mtu unachukia watu wa tabia fulani. Mungu anahakikisha anakuletea mtu wa hiyo tabia. Bwana Yesu asifiwe. Anakuletea mtu wa hiyo tabia, na ili uweze kujua kupenda na ili uzae zaidi. Yule mtu unaichukia, yule mtu ambaye unasema ni adui yako, Mungu anasababisha huyo ndiye mnafanya kazi pamoja, kwa sababu Mungu anataka kukusafisha. Si eti kwa sababu Mungu anakuchukia eti umepoteza hiyo kazi kwa sababu Mungu anakuchukia. La hasha, ingine ni mchakato wa Mungu kukusafisha, maana huenda hiyo kazi ilikuzuia usiafikie uweza wako, usizae zaidi kulingana na Mungu alivyotaka uzae, maana yeye ndiye mkulima, Yesu ndiye mzabibu na sisi ni matawi. Na hivyo anapopanda ako na uhakika na ako na uzoefu wa kujua hili tawi linafaa kuzaa hivi na vile, na anajua vizuri matawi mengine yanakatwa na kutupwa, maana mengine ndio yanazuia mengine kuzaa zaidi, mengine yanakulia mengine mbolea, zile nutrients, na hivyo haiwezi kazaa zaidi, ndio maana inakatwa. Siku ya leo nataka kuzungumza na mtu na ambaye labda maisha yamefika mwisho, unaona ni kana kwamba Mungu amekuonea, unaona ni kana kwamba umekataliwa. Kwingine si kukataliwa, uko katika mchakato wa Mungu kukusafisha, maana anaondoa chochote kile kimekula hizo nutrients, kimekula chakula na ambacho kinafaa kusababisha uzae zaidi. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana Paulo anasema msiruhusu shina la uchungu mioyoni mwenu, kwa sababu anajua hiyo ni mojawapo ya mambo ambayo husababisha tusizae zaidi. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anajua kile unachokihitaji katika maisha na ili uweze kukua na kuzaa zaidi. Kwa hivyo katika ya maisha tuko katika mchakato wa Mungu. Kama wewe unajua unampenda Mungu, kama unajua umeokoka, katika ya maisha tunaishi katika mchakato wa kusafishwa na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Na Mungu anajua kile unachokihitaji na ili ukue na uzae zaidi. Na hivyo ni vema zaidi Uweze kufahamu wakati na ambapo Mungu anakusafisha. Usije ukafunga na kuomba ukiomba Mungu arejeshe kitu fulani, kumbe alikuwa anasafisha, ndio maana alikiondoa. Bwana Yesu asifiwe. Wengine Mungu amejaribu kukuzungumzia ukakuwa kichwa ngumu, akaachilia hata magonjwa katika maisha yako, akaachilia mambo katika maisha yako, kwa sababu Mungu anataka kukusafisha. Mungu anataka uelewe uweza wako. Hauwezi ukafikia uweza wako ukiwa na moja, mbili, tatu, na ndio maana anaiondoa. Bwana Yesu asifiwe. Na hivyo Mungu anajua kile unachokihitaji na ili ukue zaidi katika ya maisha. Wakati mwingine mambo yanapotukia sisi hatuelewi, na hivyo ni vema zaidi tuamini Mungu, tuamini mchakato wa Mungu. Na hivyo Mungu anafanya kazi akituandaa katika ongezeko letu, akituandaa na ili tuweze kupelekwa katika kiwango kingine. Bwana Yesu asifiwe. Angalia hapa. Na hivyo usije ukamuuliza Mungu maswali mahala Mungu ameweka full stop. Wewe kubaliana na yeye, muulize Mungu, nataka niende aje? Umeondoa huyu, umeondoa hiki, umepeleka kile. Mungu nataka nienende aje? Maana kuna full stop ameiweka. Katika Biblia kuna mstari tunapenda kuusoma. Anasema wakati mfalme Uzia alipokufa nilimuona Mungu. Na huu ni mfano watu hupenda kuutumia, huenda haimaanishi vile, lakini ni mfano. Mbona akaandika vile? Mbona hakuwa anamuona Mungu? Na hivyo ilibidi Uzia aondolewe na ili huyu nabii aweze na kumuona Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mambo mengine Mungu atasababisha ukiwa katika mchakato wa kukusafisha, maana anakupenda, maana anataka uafikie hatima yako, maana anataka uongezeke. Hataki uishi na magonjwa, hataki uishi maisha ya kiwango cha chini. Mungu anataka uishi kulingana vile alivyokusudia, na hivyo mara ameweka full stop. Elewa ako katika mchakato wa kukusafisha. Bwana Yesu asifiwe. Na hivyo angalia, wakati unapopitia wakati wa mpito, wakati wa mpito ni ile tunaita transition period. Wakati wa mpito, usiruhusu uchungu ndani yako, usiruhusu kuchukia watu, maana Mungu alikuwa anakusafisha. Bwana Yesu asifiwe. Usichukie watu, ni Mungu alisababisha, na ili akusafishe, na ili akupeleke katika kiwango kingine, na ili uzae zaidi. Bwana Yesu asifiwe. Usiname, usiseme nimechoka, wacha ikae. Endelea na safari, sio mwisho wa maisha, maana Mungu hilo aliondoa akusafishe, anakuandaa kwa ongezeko lako, anakuandaa kwa level nyingine katika maisha yako. Na hivyo unapoelewa hili katika ya maisha, utazidi na kusonga mbele na kusonga, na hakuna chochote kile kitakacho kuweka chini. Hautapata maombi mengine sisi huomba kwa sababu tumezoea, kwa sababu tumewekwa hizo akili, ni kurogwa, ni kufanyiwa hivi, huyu akiniona iko hivi na vile, huyu ako hivi. Mungu, ukiwa katika mchakato wa Mungu, kama wewe ni tawi, kama wewe umeshikana na Kristo, elewa yeye ndiye anayefanya na ako na sababu yake. Usimuulize maswali, mwambie Baba, nipe mwelekeo. Bwana Yesu asifiwe. Wakati mambo mengine Mungu anapoyaona, usifikiri umefeli katika maisha, usifikirie uwezi lolote. Mungu anakusafisha. Na hivyo kuwa na tabia ya, unakuwa na tabia ya Mungu, nimeachilia ili liende, nikijua ya kwamba ilikuwa tu ya muda. Iwe ni kazi ilikuwa ya muda na umeachilia ikaenda, kwa maana ulijua ni ya muda. Iwe ni biashara ulijua ni ya muda, hicho kitu ulijua ni cha muda, na hivyo unakuwa na hiyo tabia ya kuachilia. Bwana Yesu asifiwe. Maana ukiachilia utasonga kwa upesi. Ukiachilia Mungu atakuwa amekusafisha na utakuwa unasonga zaidi. Lakini ukiendelea kushikilia, unaendelea kuweka uchafu, na uwezekano mkubwa ni kwamba hilo tawi litakatwa na kutupwa motoni. Bwana Yesu asifiwe. Iwapo ufuati njia za Mungu, iwapo uruhusu Mungu akuelekeze, na iwapo anakuambia na usikii na uoni, kuna uwezekano hilo tawi Litakatwa na kutupwa motoni, na huo ndio mwisho wake. Hilo alizai, hilo huondolewa na ili ruhusu mengine yazae zaidi. Bwana Yesu asifiwe. Na hivyo unamwambia Mungu, unaachilia, unamwambia asante kwa huo muda ulinipa na hiki na kile na kile, na hivyo Mungu nimeachilia nikijua ya kwamba provision yangu permanent inakuja. Unakuwa na hiyo tabia, unamuuliza Mungu, nini lo unaloniandalia? Ninajua ni kuu zaidi, maana ndio maana umeondoa hili, maana hii ni njia ya kunisafisha. Bwana Yesu asifiwe. Acha kushikilia. Wengine mmeshikwa na vidonda vya tumbo kwa kushikilia watu, maana walifanya moja mbili tatu. Wengine hata mnaita watu majina kwa sababu ulifanyiwa kitu. Kumbe ni Mungu alikuwa anakusafisha. Kumbe ni Mungu alitaka uzae zaidi. Mungu alitaka uafikie uweza wako. Lakini tazama, huenda uko karibu kukatwa utupwe, maana hutaki kukubali kusafishwa na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Na hivyo wakati unapokubali mabadiliko na unakaa katika imani, Mungu atafungua milango mingine mipya. Mungu ataleta nafasi mpya katika maisha yako. Mungu ataleta marafiki wapya katika maisha yako. Mungu atakupeleka katika kiwango kingine. Kwa sababu gani? Kila tawi lizaalo ulisafisha. Si eti anakuchukia, anakupenda. Ni kukusafisha, anakusafisha. Mengine ameruhusu akusafishe, na hivyo ni heri ukubali kuwa msafi kuliko kukatwa. Bwana Yesu asifiwe. Si Mungu atubariki alfajiri ya leo, mchana wa leo, usiku wa leo, tunapoelewa katika ya maisha tuko katika mchakato wa Mungu kutusafisha. Mungu ndiye mkulima, Yesu ndiye mzabibu, na sisi tu matawi. Na hivyo katika hii safari Mungu atahakikisha kila tawi na ambalo liko kwenye mzabibu lina faida, na hivyo anahakikisha analisaidia vile tu wewe ufanya, na ili upate nyanya nyingi, upate maembe mengi, kuna ile process unapitisha ule mti wa maembe. Vivyo hivyo na sisi, mti wa maembe huwezi ukazaa ukiwa na uchafu. Yale matawi ambayo yamekuwa infected lazima yang'olewe na yatupwe, au pia kama yanaweza yakatibika yakasafishwa, yatasafishwa. Vivyo hivyo na haya maisha ya Ukristo, acha kushikilia, mwangalie Mungu na umtazame yeye, maana yeye ndiye mmiliki wa vyote, na ukimtazama hawezi akakuangusha. Baba, ni asante kwa neno lako. Wewe umetukuka, mfalme mkuu na mtakatifu, na umeheshimika milele yote. Ni asante kwa kuzungumza nasi siku ya leo, Mungu wetu, na hata kwa kutukumbusha kwamba kila tawi Mungu ulisafisha na ili lizae zaidi, na ambalo alizai roho ukatwa na kutupwa motoni. Baba, tusaidie na ili tuelewe wakati unapotusafisha, na ili tuzae matunda mengi, na ili tuweze kuwafikia uweza ulioweka ndani yetu. Baba, tusaidie kuanzia siku ya leo, mara tulisafishwa na tukawa na uchungu, tukawa tumeshikilia. Baba, tusaidie kuachilia, na ili tuweze kusonga mbele, na ili tuweze kuzaa matunda. Mfalme mkuu na mtakatifu, tuwezeshe na utupe neema yako kwa utukufu wa jina lako. Mfalme mkuu na mtakatifu, wewe uketie juu zaidi Baba, tukuka na heshimika milele yote katika jina la Yesu Kristo. Ni asante pia kwa hii Jumanne Baba, na ambao umeweza na kutukirimia Mungu wetu, tunapokuwa tunaelekea na kuendelea na shughuli zetu za kila siku, katuongoze Baba na ukatupiganie. Endelea kutusafisha Baba na utuwezeshe Baba tukafahamu wakati unapotusafisha. Mfalme mkuu na mtakatifu, tunamruhusu Roho wako Mtakatifu, na ambaye ndiye anatuwezesha kukuelewa, yeye ndiye anatuwezesha kukutambua na hata kuelewa makusudi yako katika maisha yetu. Mfalme mkuu na mtakatifu, tukuka Baba, jidhihirishe Mfalme kwa utukufu wa jina lako. Walio wagonjwa natangaza uponyaji juu ya maisha yao Baba. Waliovunjika moyo, kagange hiyo mioyo na ukawarejeshe, wakielewa ni mchakato wa kusafishwa, na wakielewa hilo watasonga mbele na watafikia hatima yao kwa wakati unaofaa na kwa wakati wako. Tukuka Mfalme mkuu na mtakatifu, Maana wewe ni Mungu na hakuna mwingine kama wewe. Ni asante maana umekuwa mwema. Ni asante na hata kwa madhabahu ya Kambi ya Wateule. Mungu wetu, endelea na kuyainua Baba, endelea na kuyatukuza Baba, kwa utukufu wa jina lako, katika jina la Yesu Kristo naomba na kuamini, amen. Asante sana kwa kulitazama hili neno lake Mwenyezi Mungu siku ya leo, Jumanne hii ya leo. Mungu akubariki, Mungu akuzidishie. Hadi hapo kesho, mimi naitwa Mchungaji Benson Mwanza. Kama huja subscribe, tafadhali subscribe. Na pia nyakati zote ukiwa na hitaji la ombi unaliweka pale, tunaomba kwa pamoja. Tunaomba kwa pamoja. Unaweka hitaji lako, labda ukiliweka leo ndaliombea hapo kesho, kwa sababu umeliweka nikimalizia mahubiri. Na hivyo pia unaweka hitaji lako na tutaomba kwa pamoja, unaliweka kwenye hizo nambari ziko kwenye runinga yako. Na Mungu akubariki, Mungu akuzidishie. Mimi nakupenda sana. Ambia rafiki, ambie mwingine, ambie mwingine, tumerejea na Mungu atukuke katika jina la Yesu Kristo. Na kuacha na neema ya Bwana wetu Yesu Kristo na upendo wa Mungu Baba na ushirika wa Roho Mtakatifu ukae nasi sasa na hata milele. Amina na kwaheri.